Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo hivi hapa kwenye simu yako pale ambapo unaanza biashara. Jambo la kwanza ni kuwa na akaunti mbili za mitandao. Mfano mtandao kama tunazungumzia hapo, kuwa na akaunti ya afya na fursa kwenye mtandao kama Instagram, Facebook. Facebook ni Facebook page. Kwa hiyo Facebook yako ile ya kawaida itafungua Facebook page mbili, ambapo moja ni ya afya, nyingine ni ya fursa. Unaona? Kwa hiyo pia itakusaidia kuhakikisha unajibrand kiurahisi zaidi. Lakini pia usitumie TikTok Lite, Facebook Lite au Instagram Lite. Hizo achana nazo kabisa. Hizo huwa zina features ambazo si nyingi. Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara usitumie hizo. Download TikTok ya kawaida, Facebook ya kawaida, Instagram ya kawaida. Huko kote uwe na akaunti mbili mbili. Kasoro Facebook ni Facebook page. Akaunti yako ile moja itafungua page mbili. Ina uwezo wa kufungua page hata tatu, lakini wewe utafungua mbili, moja ya afya, nyingine ya fursa. Naposema ya fursa, hiyo ni ya kuwashirikisha watu wengine kuhusu biashara. Huko hauposti kuhusu magonjwa, ni kuhusu biashara. Lakini pia unatakiwa kuwa na namba mbili za simu. Namba moja utatumia kwenye fursa ambayo itakuwa kwenye WhatsApp ya kawaida au WhatsApp Messenger tunaita, lakini namba nyingine itakuwa kwenye WhatsApp Business ambayo hii itakuwa kwa ajili ya kutumia kwa kuongea na wagonjwa ama wateja wako wa bidhaa. Sasa vitu vingine vya kuwa navyo kwa simu yako ni vipi? Application mbalimbali, mfano nimeshazungumzia pale Instagram, Facebook, TikTok, lakini kuna Canva ambayo kwa ajili ya matangazo ya picha, kuna app ya CapCut ambayo ni kwa ajili ya matangazo ya video, lakini kuna app ya BF Suma Touch, hii ni kwa ajili ya kuangalia biashara yako, mauzo unayofanya, timu yako, kila kitu. BF Suma Touch. Kuna app ya ChatGPT, hii ni kwa ajili ya elimu na maarifa ambayo utakuwa unatumia kuwapa watu wengine au kujifunza wewe mwenyewe. Lakini pia kuna Meta Ads ambayo hii ni ya kuangalia matangazo yako mtandaoni. Lakini kuna Business Suite. Hii Meta Ads kazi yake tangazo, mfano unaweza ukazima tangazo na kuliwasha, ukaedit kama ulikosea, kila kitu. Lakini pia Business Suite kazi yake ni kuwajibu watu comment, kuunganisha WhatsApp labda Instagram na Facebook, lakini pia kujibu meseji za watu kwa kutumia hiyo Business Suite. Lakini kuna hii Remove BG, hii ni kwa ajili ya kutoa background za picha zile ambazo unataka kuweka kwenye matangazo yako. Kwa hiyo hizo ni app ambazo unatakiwa kuwa nazo kwenye simu yako. Haya, hapa kuna issue ya WhatsApp Business. Kuna tip mbalimbali ambazo unatakiwa kuzipata hapa kuhusiana tu na WhatsApp Business, kwa sababu sasa unaenda kuwa mfanyabiashara mkubwa, lazima ukae kibiashara. Kwa hiyo tunaposema WhatsApp Business ni sehemu ya kufanyia mauzo, wakati social media kama Instagram, Facebook, TikTok ni sehemu ya kujibrand. Kwa hiyo baada ya watu kuona mtandaoni, Facebook, sijui Instagram, wapi huko, watakuja WhatsApp. WhatsApp ndo sehemu ya wewe kufanyia mauzo. Kwa hiyo usitarajie kuuza kule kwenye TikTok, sijui Instagram, wapi. Kule ni sehemu ya kujibrand ili watu waje WhatsApp. Kwa hiyo hapa kuna note 1. Brand inatengenezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima ufanye kwa mwendelezo, yaani uposti bila kuacha. Utakuwa unaposti kila siku, unaposti, unaposti, baadaye itakusaidia, utapata matokeo makubwa sana. Lakini pia kuna noti ya pili hapa, wakati wa kujibrandi hutaki kuangalia likes, sijui watu wamelike wangapi, sijui viewers wako wangapi, au comment ziko ngapi. Hivyo ni vitu ambavyo watu waangalie. Kwa hiyo fanya biashara, naona hivyo ni vitu ambavyo ukivizingatia, ukawa hauangalii likes, sijui viewers, comments, unakomaa unaposti kila siku, brand yako itakuwa kubwa kwa haraka sana. Unatakiwa kuweka game plan. Game plan ni mpango kazi ambao unaupa muda. Mfano, siku 90 za kwanza posti kila siku bila kuruka hata siku moja. Matokeo utayaona kwenye siku 90 zinazokuja. Kwa hiyo unajikuta hapa kama utaamua kujibrand serious TikTok, ukawa unatengeneza video kila siku, unaposti kila siku, asubuhi, mchana, jioni, au unaposti mara mbili, sijui mara ngapi, siku 90 mfululizo, tayari matokeo yako yataanza kuja baada ya miezi 3 mbele. Kwa hiyo lazima uwe na game plan, mpango kazi wako utakusaidia kupata matokeo. Lakini pia Kuna vitu vya kuzingatia hapa kwenye WhatsApp yako. WhatsApp business yako, kwa sababu ushaamua kuwa mfanyabiashara, weka profile picture ambayo imekaa kibiashara, lakini weka jina la biashara ambayo liko vizuri, lakini weka mahali unapopatikana, unapatikana wapi. Lakini pia kwa hiyo kwenye WhatsApp profile pale usiweke bidhaa, usiweke picha ya kiuniuni, weka picha ambayo imekaa kibiashara ya wewe mwenyewe professional. Lakini pia weka maelezo kuhusu biashara yako au description. Mfano unaweza kaandika labda mshauri bingwa wa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, basi unaona. Mfano ukaandika natatua changamoto, labda ukazitaja pale changamoto unazotatua, au unatoa elimu ya changamoto fulani fulani. Hivyo weka maelezo kuhusu biashara yako ili watu wajue. Lakini pia utaweka muda wako wa kazi, kama ni Jumatatu mpaka Ijumaa, kama ni kila siku unaweka always open. Lakini pia upo kwenye taaluma gani, utaweka pale category ni health and beauty au medical and, au wanawekaga pale medical and nini nadhani ile and health, medical and health, utaweka pale category. Lakini pia kuna issue ya email, unaweza ukaweka email yako pale, WhatsApp business yako hapo itakuwa inaonekana vizuri. Lakini pia pale kwenye profile huwa kuna background cover, unaweza ukaweka photo cover pale ikawa vizuri kabisa. Lakini pia hasa kuna sababu hapa kwa nini utumie WhatsApp business. WhatsApp business, watu wengi kujibu meseji za WhatsApp haraka kuliko mitandao mingine. Yaani kwenye WhatsApp tu, sio WhatsApp business peke yake. Watu wengi wanaingia kujibu message za haraka haraka zile za WhatsApp kuliko Instagram, Facebook, TikTok na mitandao mingine, lakini WhatsApp ndio inaongoza. Lakini pia ni mtandao unaoongoza kufunguliwa mara nyingi zaidi kuliko mitandao mingine. Kwa hiyo watu wengi wanafungua app ya WhatsApp mara nyingi zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo unajikuta hapa ndo sehemu ya kufanyia mauzo kwa sababu watu wanaizingatia. Sasa njia zinazotumika kuuza kupitia WhatsApp. Njia ya kwanza ni WhatsApp status, lakini kuna WhatsApp group, kuna WhatsApp broadcast, kuna WhatsApp one on one, yani inbox ya mtu. WhatsApp broadcast ni kwa wale watu walio save namba yako na waadi, unakuwa unatuma message zinaenda kwa mtu mmoja mmoja. Haya mambo ya kuposti mara kwa mara kwenye WhatsApp business yako, sasa kwenye status ile, sianze kutupostia sijui emoji, sijui mipira, sijui Yanga wamefanyaje, Zuchu, achana na hayo mambo. Jambo la kwanza ni kuposti maana ya ugonjwa fulani ambao labda unadili nao, sababu za huo ugonjwa, madhara ya huo ugonjwa. Unaposti sio kwa muda mmoja. Post, kuna utaratibu wa kuposti utauona hapo chini. Jinsi ya kufahamu labda kama una hiyo changamoto ambayo unaizungumzia wewe, hatua za kufuata ili kupunguza tatizo fulani, labda kama ni uzito, sukari, sijui nini, unatoa ushauri. Lakini mambo ya kuposti mara kwa mara mengine hapa ni vyakula vya kutumia ili kupunguza hilo tatizo, aina ya vyakula vya kuepuka ili mtu aweze kupata matokeo mazuri, aina ya mazoezi ya kufanya, aina ya matibabu ya hospitali, posti wakati unafanya delivery, matibabu yetu sisi yakoje. Ukiwa unaandaa bidhaa ni vitu ambavyo unaweza ukaposti wakati unaandaa bidhaa za kufanya delivery, lakini baada ya mteja wako kupokea unaposti ushuhuda wa mteja, maendeleo ya mteja, jinsi ya kutumia bidhaa, jinsi inavyofanya kazi, naona jinsi bidhaa zako zinavyofanya kazi, njia mbadala za kupunguza labda tatizo hilo. Birthday, kama ni birthday yako unaposti, sio ni ya mteja wako, na ofa za punguzo la bei unaposti. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya kuposti, vitu kama 18 hapa, na imani huwezi kukosa posti yako kila siku ya status, huwezi kukosa kitu cha kuposti. Kwa hiyo hakikisha unaposti kwenye WhatsApp business yako vitu hivyo hapo. Lakini pia hapa kuna tip mbalimbali sasa namna ya kuposti hapo kwenye WhatsApp business yako. Na mafua, kwa hiyo kidogo kwenye kuongea tavumilia, lakini hakikisha unaelewa. Kwa hiyo jambo la kwanza hapa, posti zisizidi 5 kwa siku. Posti zikiwa nyingi kama mkanda, watu hawaangalii, wana skip tu. Kwa hiyo weka posti chache. Asubuhi unaweza ukaposti 2, mchana 1, jioni 2. Au kama ni posti 3, kaposti 1 asubuhi, 1 mchana, 1 jioni. Baada ya kuona watu wako wameshaangalia wale wote, idadi unayoijua wameangalia at least 90%, unatoa unabadilisha nyingine. Kwa hiyo utaratibu utaufanya kila siku. Ukipata muda pia, labda muda wako wa kurefresh umeenda ni kula ni kufanyaje, Una reply pia status za watu wengine pale ili kuongeza engagement na wao wanafuatilia za kwako. Wagonjwa wako ukiweza kureply status zao inakusaidia kutengeneza mahusiano mazuri. Naona? Lakini kuna njia nyingine ambayo tunasema ni WhatsApp inbox. Sasa hii ni ile ya one on one kwenye inbox ya mtu. Sasa unatakiwa uhakikishe unafahamu jina lake ili hata unavyomcheki unamsalimia pale, unamtumia elimu inbox kuhusu changamoto yake. Si lazima umfahamu sana jina, ila ukimfahamu pia ni vizuri. Lakini pia unaweza kuwa unatuma elimu mara mbili au mara tatu kwa wiki. Hii ndio njia ya WhatsApp inbox, inakusaidia kutengeneza mahusiano. Hao wengine hawawezi kufuatilia elimu kwenye group. Kwa hiyo ukimtumia inbox tayari unatengeneza mahusiano. Lakini njia nyingine ni kuwa na group, WhatsApp group. Hapo unafungua group la kutoa elimu ya afya. Kwa hiyo group lako liwe na jina linaloendana na elimu inayokuwa inatolewa ndani ya group. Mfano ni labda ni group la wanaume, unaweza ukaandika pale rudisha ushujaa wako kitandani. Group lako unaliandika kutokana na kile utakachokuwa unakifundisha ndani. Labda beba ujauzito siku 90. Unaona, ndani ya siku 90. Group kaliita hivyo. Njia za kubeba ujauzito ndani ya siku 90. Njia za kupungua kwa haraka ndani ya siku 90. Sijui afya kwa wanawake, sijui uzazi kwa wanawake, uzazi kwa wanaume, hivyo. Hiyo ni mifano tu. Group liwe na picha inayoendana na jina ulioliweka. Umesema afya kwa wanawake, weka wanawake pale kwenye profile pale ya group. Lakini pia masomo yawe yanaendana na kile ulichokiahidi. Lakini pia weka lengo la group au group description. Baada ya kufungua group, weka maelezo kwamba hili group linahusika na kutoa elimu kuhusiana na afya ya uzazi. Hili group linahusika na kutoa elimu kuhusiana sijui na masuala ya mfumo wa damu, hivyo. Lakini weka lengo la group tayari hapo. Post elimu kila siku. Sasa tuma elimu, tenga muda huo, unatuma kama ni saa 1 usiku kila siku. Unakuwa unachukua kule kwenye ChatGPT, una edit vizuri ule mwandiko, unatuma, usikopi kama ilivyo ka paste. Copy vizuri, edit kwa mwandiko wako pale, hata kama ni zile namba, alafu weka jina lako pale chini na namba ya simu ili akimtumia mtu mwingine wakutafute wewe. Lakini ongeza watu kwenye grupu mara kwa mara, kwa sababu wengine watakuwa wana left. Ni kawaida kabisa watu kuleft. Sisi wamesha left watu wengi kwenye magrupu, lakini na sasa hivi na group la watu 1000. Kwa hiyo kwa sababu nalani matangazo, watu ni wengi kama vumbi, wanakuja wengi vibaya mno. Kwa hiyo usiwaze anapo left mtu mmoja, si watu 10. Wana left wawili, una hadi 20. Watu wapo watakaobaki. Hawajawahi ondoka watu wote hata siku moja. Wengine wanapenda elimu. Kwa hiyo wewe utakuwa unaongeza tu watu. Usiwaze watu kulefti. Lakini pia kwenye group lako hakikisha pia kiongozi wako anakuwepo ili awe anaangalia makosa yako, aweze kukusahihisha na aweze kusaidia kuliendesha vizuri group. Lakini pia na wewe unatakiwa kuomba kuwepo kwenye group la kiongozi wako ili uwe unajifunza yeye anafanyaje. Wakati mwingine unachukua masomo kwa kiongozi wako, kama unaona umetingwa, umekosa somo, unachukua. Lakini usijiendekeze ukawa kazi yako ni kuchukua tu masomo ya kiongozi, wewe unashindwa kuchambua, utashindwa kuwa kiongozi. Kuwa makini. Lakini pia usitume bidhaa kwenye group. Group lako sio kwa ajili ya kufundisha bidhaa za BF Suma. Bidhaa za BF Suma wafundishe downliner wako au watu uliowaleta kwenye biashara. Lakini wagonjwa wape elimu ya afya. Wakisema linatatuliwaje, unawatajia ingredient za zile bidhaa zako. Bidhaa zako zimetengenezwa na nini, unataja kile ndio unasema kinatatua. Usitaje bidhaa kwenye group lako. Lakini pia usitume vitu kwa kuforward kwenye group lako, vinakuwa havina nguvu, vinaonekana umeiba sehemu. Kwa hiyo copy then nenda paste, lakini usiforward au minya neno share, usije ukaforward. Baada ya kufundishwa, yani baada ya kufundisha sasa kwenye group lako, kama watu hawana maswali, unatakiwa kulifunga group lako, kwa sababu kuna muda hutakuwepo online, utakuta wametuma vitu vya ajabu vitawakera watu wengine, wataleft zaidi. Kwa hiyo ukifundisha, funga group. Unapoingia unaweza ukafungua ukasema mwenye swali, wakiuliza unajibu, unafunga tena. Hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini lengo kubwa ni group lako kuwa na watu 1000 na kuendelea. Kwa hiyo tutakuwa tunalani matangazo, watu wanapokuja wanasave namba zao, mwisho wa siku hao watu tutafanya nao biashara baadaye, kwa sababu watakuwa ni watu wanaokuamini. Lengo la grupu ni kutengeneza mahusiano ya muda mrefu, watu kukuamini, kukujua na kukupenda. Mwisho wa siku wataweza kufanya manunuzi. Kwa hiyo na imani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kama hujaelewa, rudia video hii mwanzo mwisho, utapata uelewa mzuri zaidi. So take care, peace.